Mkiangalia hii shamba vile imelimwa, imetumia maji kidogo.
Ya kuimarisha ufugaji katika Ziwa Victoria, Gavana wa Busia Daktari Paul Otuoma ametaka kupitishwa kwa sheria ya uvuvi kwa mujibu wa katiba ya mwaka 2010. Kwa mujibu wa Otuoma, sheria ya uvuvi inalaumiwa kwa upungufu wa samaki hapa nchini. Otuoma, ambaye alikuwa akizungumza wakati wa ufugaji wa viumbe wa majini wa Ziwa Victoria huko Kisumu, alisema tangu sheria ya kilimo kupitishwa kuna haja ya haraka ya kutathmini upya sheria zilizopo ili kuwezesha serikali za kaunti kufaidi utajiri huo.
If you're going to be involved in aquaculture, don't just think of fish. Think of things you can grow in aquaculture and export to people who need it. Am I serious? Yes. If you are interested in export trade, export agriculture, let us broaden our minds.
The counties and the national government, they're interacting. KMFRI, whoever is doing research, the fish people, I mean the feeders, everybody is there. Sisi huku chini, kazi yetu is to multiply, distribute, sell. But if there are problems, wapi? Kabonyo. Are you doing research? Are you giving us good seed? Is the feed okay?